For tomorrow game, as usual, we are going to play, and in order to take 3 points, because we need these 3 points in each game. I think you are thinking about the game we lost. We lost last game, 3-0. We conceded a lot of goals, but today is another day, and tomorrow also. So we are going to play a full game against a good team, one of the best team. They were in semi-final of the CRDB Cup, so we have to take them really serious and play as well as possible to win the game. No, it's not easy to play, but you have also to think that today it's another day. Yeah, sometimes you have to enjoy only the fact to be alive, because some people today didn't wake up. So when you wake up like that, it's not your choice. So you are going to thank God to be in life and sometimes to enjoy just that. I wasn't thinking about, if you see me like that, it wasn't because of something else. It's just for life. Technically not, but only changes some players because some players are injured or tired. So in the group, some other players are ready to play, so it's a time to play. Only that. Oh, we are going to talk about all that in the end, because still 2 games remain. So we are going to see that when we finish and talk about the conclusion, to take the conclusion. But we can't already anticipate to say that we are qualified in Confederation Cup. It's very good. And we try to compete against Simba and Yanga to push them. And I think we did it well. We did it well in order to see if one day we can also be champions. And I think for that, we can say that in the next year, we are going to compete for the title.
Kwanza kabisa nipende kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kutusafisha salama kutoka Zanzibar hadi hapa. Tumefika salama, na kikubwa kwa upande wetu sisi tumeanza mazoezi yetu toka jana na leo kuelekea katika section yetu ya mwisho kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Coast. Sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho, na kama mwalimu alivyosema tumetoka kupoteza mchezo uliopita na tumeruhusu magoli mengi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa mechi ya kesho na tumejipanga kufanya vizuri na kupata pointi 3 kesho. Tahadhari ni kubwa kwa sababu Coast sio timu mbaya, wana timu nzuri, wana squad nzuri, na kama pia mwalimu alivyosema kwamba wale pale wamecheza nusu finali CRDB. Kwa hiyo ni timu ambayo sio kuichukulia kirahisi, ni timu nzuri, ni wamestahili kuwa hapa walipo kwenye ligi kuu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa mchezo huo na tunaenda kwa ajili ya kupambana na kujitolea kwa ajili ya kupata matokeo ya pointi 3. Upande wetu sisi tunawaomba mashabiki wajitokeze kwa wingi kuja kutupa sapoti, japokuwa tumewa disappoint katika mchezo uliopita, tumepoteza, lakini yote kwa yote ni mchezo wa mpira. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunawaomba kuja kutupa sapoti yao katika mchezo wa kesho, na tunawaahidi kwamba tutapata matokeo ya ushindi.